Kwenye kipindi tu cha mpito, serikali ipo kazini, tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha eneo hili la Dar es Salaam na Pwani tunavuka salama. La kwanza, kutoa maelekezo kwa DAWASA kuhakikisha kwamba wanaheshimu swala zima la huu mgao kwa maana ya ratiba. La pili, DAWASA waendelee kushirikiana na wadau watoa huduma ili kuweza kushirikiana kwa pamoja tuweze kuvuka salama katika kipindi hichi. Lakini eneo la tatu ni kuhakikisha tunavufua visima vyote ambavyo tulivishachimba. Inapotokea hali kama hii tuweze kukabiliana nao. 197. Tumeona kazi kubwa inayofanyika na tumeona manufaa makubwa na tumeona tunapata maji mengi ambayo tutaingiza kwenye mfumo ili tuendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo la nne, tunaenda uchimbaji wa visima vipya. Tumechimba Kigamboni, tumeingiza maji kwenye mfumo lita milioni 70 ili kuhakikisha kwamba watu wa Dar es Salaam Pwani wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini tumepata mitambo, tumewakabidhi VCA zaidi ya 14 mipya ambayo itapita katika maeneo mbalimbali ambapo kule kwenye changamoto hasa, ili kuhakikisha kwamba tunachimba na visima hivi tunaviingiza maji kwenye mfumo ili wananchi wetu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Niendelee kuwasihi, hiki ni kipindi cha mpito tu na tutavuka salama, mvua zitanyesha, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan jitihada anazozifanya ni kubwa katika wizara yetu ya maji. Tumeona ni kipindi cha mpito, tunajenga mradi wa zaidi ya bilioni 23 pale Kigamboni, na hivi karibuni tumesha saini mradi wa Kidunda ambao tutavuna maji haya hasa katika kipindi hichi, yataweza kutusaidia ili wananchi wetu waendelee kupata huduma ya maji safi.